Niongelee Wabembe. Sisi Wabembe ni wajinga sana. Wapi sasa ambako ni wajinga? Gatuso Popi ametoka, kuna uchawi hapo, sio kiburebure hivyo, hapana. Ila sasa Mbembe hivyo akiona hivyo amefeli, anamcheka. Hehe, sasa unacheka nini pali umshike ndugu yako mkono ili na yeye asonge mbele.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa B Mamba TV, na kwenye mic upo na JR bana, ni leo leo tena nipo maeneo ya hapa nilipo, nikizani unapaona ni maeneo ya Elewani na nipo na dogo Janjaro hapa, ila mimi ndo mara ya kwanza kukutana naye na ni kipaji ambacho nishawahi kukiona kabla ya leo. Ni kipaji ambacho kipo wazi. Ningetaka dogo kwanza atuoneshe kipaji chake kwa leo kwa mara nyingine tena, maana nikizani watazamaji mshamisi kuona kipaji cha dogo huyu, maana ni muda mrefu hajafanya kazi yoyote ile. Pia ningependa kwa majina ajitambulishe mwenyewe. Mambo vipi?
Fresh.
Shwari.
Safi kabisa.
Kwa majina?
Mokizi.
Mokizi.
Yeah.
Mokizi, wewe ni nani?
Mimi ni mwana sanaa.
Mwana sanaa. Unahisi sanaa yako imefilia sehemu gani kwanza?
Fatana na support za kambini.
Support. Pia watu ambao hawakufahamu hapa tulipo na labda watakuwa wageni kukuona kwenye chaneli yetu, tunataka waoneshe kwamba wewe una kipaji pia na wewe ni mwanasanaa, wajue ukweli.
Yeah, okay. Mikononi miwili na riski na ni mbili, kupata na kukosa. Baba adia dingi adia godia blessing. Ishi hapo.
Hiyo ni moja. Je, hakuna ya pili? Nataka wafanyizie kama tatu hivi iwe surprise kwao.
Ya tuone tuone. Asante baba, asante baba, barua yako nimeipata tayari nishasoma. Yesu unajua jana habari zangu shazipata, baba nimekoma. Na huku niko nipo salama, nitawalinda na wana, ukipata urudie baba, tunakuombea kwa Mola.
Pia ningependa umalizie na ngoma moja ya mwisho ambayo sio ya kwako, ni msanii ambaye unamfuatilia sana na unatamani kuja kufanya naye kazi hapo mbeleni, ngoma ambayo umeikariri kutoka kwake.
Ulolompata usimwache, maana nakupa nivyo vikosa mimi. Mungu abariki fungate, mume wa halali awaepushe kuzini. Walalambia sikuchape, ai ambona sikukuchapa mimi. Nawe jeuri uache, mpe sifa mama uchunge yako nini. Siwezi sema nina susa, takuwa muongo. Yani msha.
Umeishia hapo. Pia dogo tumeangalia ni muda mrefu hujafanya kazi. Pia nikupe hongera dogo na kipaji, ila sema mazingira ndo hayaruhusu. Kipi kingine unatamani kuwaambia mashabiki zako pia na watazamaji ambao wanakuona hapa kwenye channel yetu?
Ya, nipende tu kuwaambia ndugu zangu mnaoniangalia hadi sasa hivi. So nipende tu kusema kwamba asante, na pia mnione na pia muweze kunishika mkono kama mlivyowashika wengine. Ya, mimi kweli mimi sina support, ila kuna nyimbo ambazo sasa hivi nimeziposti kwenye akaunti yangu, ila sema sina promo. Ingekuwa kwamba eti na promo basi zingeenda nyimbo kama nyimbo zingine, ila sema mimi sina promo. Alafu tena hichi kitu kwanza niongelee Wabembe. Sisi Wabembe ni wajinga sana. Wapi sasa ambako ni wajinga? Mbembe anapoona mtu amefeli anamcheka yeye pale, amsapoti mwenzake anamcheka, afu ambacho hawaelewi ni kwamba kuna kitu uchawi. Yeah, mimi sina uchawi, afu mtu akifeli ni kufatana na gisi hana uchawi, ila atuelewi hivyo Wabembe. Wabembe tunalimoja tu, mtu akifeli unamcheka na hapo ndo wanakosea. Usimoni Gatuso Popi ametoka, kuna uchawi hapo, sio kiburebure hivyo, hapana. Ila sasa Mbembe hivyo akiona hivyo amefeli anamcheka. Hehe, sasa unacheka nini pali umshike ndugu yako mkono ili na yeye asonge mbele. Ila sisi hatuelewi hicho kitu. Yeah.
Pia dogo, ni tunaweza kuzungumzia changamoto ambazo umezipitia, ni changamoto kubwa sana hapa nyumbani. Pia ni kitu gani ambacho unawahi unajaribu kukifanya ila watu wanashinda ukielewa?
Ya, ni mziki.
Yani unakuta hata nafanya hata nyimbo ya msanii fulani naipigia challenge. Yani nafanya kama kuimba hivi. Kama gisi niliomba ule unapata usimwache, lakini zipo nyingi kwenye akaunti yangu, lakini sasa hivi nimeshafuta zote kwa maana naona hakuna cha maana. Na, nafanya hivi ila sioni mafanikio, napoteza muda wangu tu. Kwa hiyo leo niachane na hayo mambo. Yani leo mtu simple sana ya na sasa hivi sina mpango wa mimi kuikaa hapa kivile. Na mpango wa kutoka.
Pia tungependa tumalizie, tunaweza tukamalizia kwa neno moja, ni kwamba watu wengi wanazungumzia kuhusu muonekano wako. Unajua nini? Muonekano wako jinsi ulivyo ni muonekano kitofauti na msanii wala dogo ambaye anafanya mziki, maana madogo ambao anafanya mziki ni wengi, ila muonekano wako upo tofauti na madogo wengine sana. Labda sio wote, ila wewe ambaye tunakuona hapa kwetu nyumbani, hilo ni inakuwa ni changamoto la tatizo gani kuwa na muonekano ambao ni tofauti na msanii?
Ya kwanza niseme ni support. Ya ni support. Ya.
Support ya aina gani sasa hapo kwenye muonekano?
Ya niseme tu ni support kwa maana ningekuwa na support nisingekuwa hivi nilivyo hapa, hapana.
Kwa unahisi familia yako imekuruhusu au familia haijakuruhusu? Maana familia nahisi uwage na msapoti mtoto.
Familia imeniruhusu ila wameniambia nisome.
Wamekwambia usome. Kwa nini usome sasa?
Kwa nini? Naona tu kusoma yani inanipotezea muda sana.
Inakupotezea muda, yani masomo yanakupotezea muda. Poa, ila kwa siku nyingine tutazidi, tutawaeleza mengi zaidi kukuhusu na watajua mengi kukuhusu. Ila kwa leo ningeona tuishie kwanza hapa tulipofikia. Ebane, usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare video zetu bana, ili video zetu zikufikie kwa mapema zaidi. Ebane, nyuma kamera nipo na Defender OG na kwenye mic upo na JR. Asante sana.